Uzima wapendwa. Leo ni siku yetu ya kwanza ya mafungo ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutusaidia kuweza kumaliza mwaka 2023 na kwenda kuweka agano na Mungu kwa ajili ya mwaka 2024. Kwa leo ni siku ya kwanza ya shukrani yetu, na ndiyo maana tulihimiza watu wote ambao tunafuatilia huduma hii ya uinjilishaji kwa njia ya mtandao na vyombo vya habari Jerusalem Family TV, sote tuungane kufunga. Ninajua kimwili kila mtu yuko mkoa wake, nchi yake, lakini katika ulimwengu wa roho tuko pamoja. Kwa hiyo ninakuamini, ninaamini kila mmoja mahali hapa amefunga kula, na ukiwa umefunga kula, ili mafungo haya yawe na faida kwako, hakikisha umejipa muda binafsi wa kukaa kutafakari neno la Mungu tunalosimama nalo siku ya leo, ambalo ni Zaburi nzima ya 124. Zaburi nzima ya 124 ndilo neno letu la Mungu tunalosimama nalo siku ya leo katika haya mafungo. Kaa tafakari Zaburi hii ya 124, hakikisha umetafakari hayo maneno ya shukrani, kisha muone Mungu kwamba yamekusaidia kuvuka huu mwaka. Unaweza kuwa una mambo mengi sana ya kunungunika, lakini kumbuka na mema machache na mengi aliyokutendea Mungu mwaka huu. Kisha baada ya hapo fanya maombi binafsi ya kumwambia Mungu asante. Jipe dakika 10, dakika 20, dakika 30, dakika zile utakazoweza. Kaa kipeke yako, mshukuru Mungu kwa kukuvusha huu mwaka. Kisha baada ya hapo muombe Mungu msamaha pia kwa yale ambayo ulimkosea ndani ya mwaka huu 2023. Na pia tunaomba tukutane baadaye saa 1:30 jioni kwenye magrupu yetu yote ya WhatsApp na Telegram. Patakuwa pana audio itakayokuwa na neno hili la Zaburi ya 124, tutaifafanua kwa pamoja na tutafanya maombi ya pamoja ya kuhitimisha siku hii ya kwanza kwa ajili ya kuelekea siku ya pili. Mungu awabariki sana wapendwa, tunaendelea kuwatakia mafungo mema na hitimisho jema la mwaka 2023 ili Mungu akatufungulie njia kwa ajili ya 2024. Mungu awabariki.